Pig tail. This guy. Oh. Kama hapo. This is hivi yale mawe yako pale.
Itu overall.
Huu ni mkia. It's another beautiful day, early in the morning. I've already woke up. Viewers, as you can see today, it's like we have got a fog around this place. The sun is not shining to that extent, but all in all, the weather is so mild. The weather is very clear, and for me, early this morning, I'm going to look for buns, that is, we call it mandazi in Swahili, so that I can have breakfast. Then later, I'm gonna be having another, or a lot of things to do. Sasa huku bwana kwetu huku sisi tunakula masikio. We eat pig ears. As you saw them, we eat pig's ears. This one, no doubt, yes. You saw them in a clip. See this guy holding just a pig tail. This is a pig tail this guy is holding, and this is an ear. And we have got this one, lungs and heart. So this is how we live in villages. Do you see? Once you want to see things like this, welcome in Lolo, Tanzania, in villages. You're gonna see these things. For more actions like this, please subscribe to my channel so as to get things like this one. Subscribe ili kupata vitu adimu kama hivi. Nafikiri mnaona hivi bwana, tunapata sisi kwetu huko vijijini tu. Subscribe ili upate vitu kama hivi. Wewe nenda shuleni kaambie mwalimu nipo hapa kwa Mama Andrew. Mwalimu Riziki kamwambie. Yes, nenda kamwambie. Because this is your student learning there to a school where my wife is teaching.
Kwa hiyo haya ndo mawasiliano kwa upande wa wanyama wa wadudu.
Kwa hiyo ni msosi watu tunakula huo.
Huu ni msosi mkuu, huu ni msosi. Angalia hapa, nimetoka machinjioni vizuri. Nimefeli tu overall.
Huu ni mkia.
Over. Ni huu ni mkia wa mkia, angalau una nchi kama 6 7
Mkia wa nguruwe. Kwa hiyo unakaanga watu wanakula mkia huo.
vizuri kabisa. Hiki ndio chakula ambacho yaani Mnyakyusa anapenda kuliko ng'ombe. Mnyakyusa ukimleta karibu nyumbani mgeni hatoki haraka kutoka kwako. Lakini ukiwa hii ndo masikio wanaita, hii ndo masikio kabisa ambayo anasema mawasiliano.
Alafu na hii ni masikio.
Haya ndo mawasiliano ya kichwa.
Kwa hiyo yenyewe tunakaanga hiyo watu wanakula.
Sasa kuna mengine mashampo ambayo haya wakwambia ndo moyo wenyewe.
Mashampo ndo manini? Ah, hiyo ni moyo na mapafu.
Sasa ni kama hii ndo moyo na mapafu.
Kumbe nguruwe
Kwa sababu haya hii huyu ndo injini, hii ndo injini yake, hii ndo injini.
anakuwa na moyo mdogo hivi kumbe.
Tunaiacha injini. Hii ndo injini kabisa hii. Unaona
Unataka rusha moja kwa moja mtandaoni Matai.
hapa, unaona?
Eh.
Sasa kuna mawasiliano yanayopeleka ndani kwa nje. Kwa binadamu wanasema kichwa na injini. Injini ndio hii hapa.
Kichwa.
Kwa sababu si kichwa kipo juu, ina post tunaenda ndani kwa ndani.
Unajua mimi hivi vitu kwa mara ya kwanza kula nilikuta Dar es Salaam, ndo nikashangaa kumbe watu wanakula masikio. Ni Dar es Salaam ndo nikashangaa wanakula masikio,
Haya ndo masuala ya kuingilia kwenye mapafu, tukiweka hivi ndani mapupu.
mapupu hayo.
Sasa haya ndo masuala mazuri sana mapafu, maana kushoto kulia ndo napeleka mawasiliano kwamba huyu mnyama alikuwa sahi, mpaka daktari shapima kwamba huyu mnyama amekamilika, hana hitilafu yoyote ile.
Kama mnyama amekamilika.
Hata mwanadamu amefurahi sana kwa kula, anasema mdudu ni mtamu, anaitwa nguruwe.
Mambo mengine hapa tumeshachukua video ya kutosha.
Asante.
Lengo tukataka tuoneshe watu barabara hii, na barabara hii watu wamefanyaje? Watu tayari barabara hii wameiona. Mimi sasa hivi naenda pale kwa Mama Andrew pale nikaangalia pale mandazi kwa ajili ya chai. Kwa hiyo tuko pamoja.
Tuko pamoja mkuu.
Hii itakuwa inapatikana kwenye, hii itapatikana kwenye YouTube. Yes. Jamani, subscribe kupata vitu kama hivi.
Asante.
Kwa hiyo tuko pamoja kamanda.
Asante.
Hii barabara tumeshaonyesha watu, wameona barabara ya mfano hii huko kwetu kijijini, tunaishi maisha mazuri, barabara nzuri, beautiful road like this one, very attractive, very interesting.
Tambukeni ndogo Matai.
I am going there. I'm going to meet a certain woman there. I'm going to pick buns as I told you.
There. Sasa jamani, mimi naenda kuchukua mandazi pale hivi.
Asante sana, tutakukuta tena baadaye mwalimu.
Haya, hamna wasiwasi.
Haya.
Tuko pamoja.
Kwa hiyo mimi jo soda mimi sipati mwalimu.
Ya soda?
Eh, soda.
Hapa niko empty hapa. Wewe tuko pamoja. Tunaona mara nyingi.
Haya, poa.
Wewe usijali. Hiyo soda unapata.
Poa familia.
Okay, tuko pamoja.
Poa.
Okay viewers, I'm going to pick the buns there. Naenda kuangalia mandazi pale hapa hivi. For those who are familiar to my channel, no doubt you have seen this house in one of my videos, this building here. It was a video which I uploaded yesterday, not yesterday, last year. Exactly, I don't remember it was which month, but for my subscribers and viewers who are familiar with my channel, this building is not a stranger to you. No doubt you have seen this building. So I've come here to buy mandazi. That is a church. That one. That one is a church. That one. The one you see there, that is a church. That is how we live in Africa. We have got a lot of churches. That is a church. Okay. For me, let me look for mandazi here. Mama Andrew, shemeji za asubuhi. Nimekuja kuangalia.
Au watu mbona msielewa tu umeleta hela kwangu au kuna
Ah, mtoto ameshaleta hela kumbe?
sasa anasema eti oh, ametuma eti hela eti hapa nani mwalimu hela hii.
Ah ah.
Mwanaume anauzaga hapa.
Hela ya mandazi. Yeye mtoto kafika kasemaje?
Sasa mama nitume hela.
Ah ah.
Sasa mwalimu hela tena nilete hapa hela eti kuna mwanaume anauzaga hapa duka hapa eti nimpe.
Kapo kuna mwanaume anauzaga hapa duka.
Sasa 2000 mimi ya nini?
Ah ah.
Sasa hela pia simu naye apokee mimi naye. Hawana simu zao sisi zinakuwa wapi simu zao?
Ah, sasa line yake inakuwa kwenye kishikwambi. Kwa hiyo ndio maana nafikiri jamaa. Kwa hiyo ilikuwa ni shilingi ngapi?
Inaita mpe 2000.
2000.
Eh.
Nipe mandazi,
Shilingi ngapi?
nipe ya 1000 sana kwa manne.
Eh.
Ya nipe ya 1000 tu.
Natosha.
Ya inatosha. Niko peke yangu.
Ah, kupokea hapo.
Jamani, sasa mnajua kuna mandazi hapa. I've come to buy buns here so that I can go and have breakfast. Hivi yale mawe yako pale ni triple ngapi zile pale?
Ah?
Yale mawe pale ni triple ngapi pale kwako? Kwenye site yako pale.
Matofali?
Mawe yale.
Mawe.
Eh.
Kuna mawe pale?
Mbona kuna mawe pale? Si ile pale tipu yako kile kinani?
Mimi nimeweka tu mani, basi kwa mtu ameweka.
Mbona kuna mawe pale?
Ah, mimi nimeweka nini? Nimeweka tofali.
Tofali zipo lakini pia karibu na lile pagale kuna mawe pale tipu. Sijui ni tipu mbili zile. Ni virundo kama viwili vya mawe.
Basi wameweka tu watu. Mimi au bawi jamaa au bawi na bawi. Au bawi anambia watu wapige labda.
Inawezekana.
Eh, mimi sina habari.
Ah, kuna mawe pale.
Mimi ndio matofali ndio alituma mwenye bayani ukanunue nikaenda kushusha pale. Ya matofali.
Kuna mawe karibu kabisa na lile pagale pale.
Sijaenda. Eh.
Yeah.
Nakaniambia mwanangu jana sasa matofali pale nimeshusha, naambia maana mawe. Hapana, sijaenda. Au kuna watu waliagiza bawili labda.
Mawe yapo pale. Labda.
Eh, inawezekana.
Sasa ni virundo viwili sana, nataka nijue ni tripu ngapi kwa sababu.
Viwili. Eh, eh.
Okay viewers, already I've bought buns, tayari nimenunua mandazi, and I'm on my way back at home so that I can go and have tea. We use these for breakfast. We call them mandazi in Swahili, but you can call them buns in English. So I'm going at home to prepare breakfast. Then I will be looking for other plans. I've got a lot of plans, but once I reach at home, I will know what follows, what next. But for now, let me turn back.
A short video nzima. Hapo kwenye. Okay, viewers, we were here cleaning these banana trees, so I'm going back home. Ugonile. Mambo yanakwendaje? Safi kwema? Kuna kipindi fulani huko ndio kuja kuomba limao hapa jamani. Hivi bado gazipo kweli? Bado yamezaa au sasa hivi yameshaisha? Hivi yalikuwa ni majani, yalikuwa ni majani kweli. Sasa hivi hayajazaa. Limao kama limao. Limao bado?
Una kipimo gani?
Hiki? Ah, hii ni kamera tu. Kumbe limao bado?
Nilikataga.
Ah, ulikata?
Sasa imebakia michikizi. Karibu.
Asante. Ah, nafikiri nakaa. Nilikuwa nimeenda kutafuta mandazi huko kwa Maindru pale.
Aha.
Sasa narudi nyumbani.
Unachukua ramani ya mji?
Ah, hizi ni video tu, huwa nafanya video zangu kwa ajili ya YouTube.
Ah, YouTube.
Yeah.
Karibu mzee.
Asante. Sasa tunakwenda nyumbani hapa. Kwa hiyo tushachukua mandazi.
Hapo unailipia kwenye simu.
Ah, yani hii baadaye nakwenda na edit, naweka YouTube.
Aha.
Kwa hizi ni video kwa ajili ya YouTube.
Hii ina maana hapo inakubali kabisa kuruka.
Ah, yani baadaye unakwenda una edit, unaweka kwenye simu.
Maana hapo.
Yani hii ni kama vile nakuwa naonyesha watu maisha tunavyoishi sisi huku vijijini.
Kwa hiyo hapo na maana unaweza ukairusha tu hapo kwenye simu inaingia tu vile.
Yeah, baadaye naihamisha nayo kwenye simu.
Inakubali.
Yeah. Sababu hapa
Baba anasema amenifukuza siku mbili, nimempigia mama yake anasema babake nampigia hapokeaji. Sasa ndio basi kwanza nimcheki maana mimi alisema nipigiaje. Airtel Money. Hii si Airtel nimekupigia. Hii ndio yenyewe. Ah, isave hiyo namba basi.
Kwa hiyo viewers, this is how we live in Africa. You can see my sister-in-law there is cleaning a compound. Yaani hivi ndivyo jamii za Kiafrika zilivyo. Unaamka asubuhi kama hapo mama anasafisha uwanja. Baada ya hapo mambo mengine yanaendelea. Huku Sio kama kwa wenzetu huko, but this is how we live.
Halo. Halo.
Wake up early in the morning, you clear a compound like that one. These are the kind of houses. Hizi ndio aina ya nyumba zetu ambazo tunazoishi. That is our toilet. Hivi ndivyo tunavyoishi sisi huku vijijini. Pale kuna ng'ombe, kahawa kwa wingi. This is how we live in Africa. Wenzetu wazungu huku watu wamezoea mjini mjini. Okay, viewers, I'm still with my mandazi here. I passed here so that I can show you how we live in rural areas like this one. This is the way we live. This is the way of washing utensils and drying our utensils in Africa. Do you see? We have got our cooking utensils here. We dry them there. This is only in Africa. In Europe, you won't find something like this. This is how we dry utensils. This is African kitchen. Do you see? This is our kitchen. This is where we cook our food. African kitchen way of life. This is how we live. We put firewood on top of the roof here on the kitchen so as to dry them. You see, this is the kitchen. This is how we live in Africa. We've got avocado. These are the kind of our houses We've got a satellite dish there, though it's in rural village, but we've got a satellite dish. No doubt you see it there. We've got electricity, a lot of avocados. Look. So viewers, this is how we live in Africa. This is African way of life. You can see down there, you have got kettles, quite a kind of, what can I call it, vibrant life, decent life, or ambient life. You know it, how you can call it. Is it ambience, ambient life, but very peaceful. You got a peace of mind around this place, being living at areas like this, cool weather, very ambient, so nice. Welcome in Africa. Welcome in rural Tanzania.
Upo unalima eti? Napiga shamba.
Haya ndo maisha yetu bwana.
Hongera sana ndugu yangu.
Lazima tupambane. Sasa wanasema mtaji wa maskini ni nini?
Kupambana kwa muhimu sana.
Mtaji wa maskini ni nguvu zake.
Ni nguvu zake mwenyewe. Wakati mwingine unaniangalia hata huko. Ehe, hapo sawa.
Hapo sawa.
Hapo uko vizuri.
Wewe usijali. Mimi mwenyewe ndo mtaalamu bwana.
Tajalija wakati mtu uko pambana. Unaweza ukaambia tena pale ndugu yangu. Pale.
Pale.
Ehe. Unaweza ukaweka tambe gani jembe.
Wanasema mtaji wa maskini ni nguvu zake.
Wakati mwingine ni nguvu zake. Naona kazi inaendelea.
Ngoja kwanza nitie kwanza mchanga kwenye buti kwanza, mchanga umeingia.
Unaingia kweli baba. Pole sana.
Wanasema mtaji wa maskini ni nguvu zake.
Ni nguvu zake mwenyewe.
Kutumia
Uko vizuri. Kumbe wewe mpambanaji.
wewe. Hivi maisha yetu ya Kiafrika haya, kuna mtu ambaye hajawahi kulima kweli?
Maisha ya Kiafrika ndugu yangu. Maisha ya Kiafrika. Maisha ya Kiafrika.
Eti mama yangu. Haya maisha ya Kiafrika, kuna mtu ambaye hajawahi kulima kweli?
Maisha ya Kiafrika.
Hakuna mtu ambaye hajawahi kulima maisha yetu haya. Kila mtu amelima.
Kila mtu analima. Nashukuru sana ndugu yangu.
Tumekulia maisha ya jembe.
Kumbe wewe mpiga jembe. Ya kina mama mnafanya nini hapo?
Kipengele.
Mpo kipengere?
Wapo. Wapo nini? Wapo kipengele.
Hapo ti kipengere wa. Hamna cha kipengere.
Hamna cha kipengele.
Hamna cha kipengere hapo.
Haya ndio maisha yetu jamani.
Yapeleka Ulaya,
Haya ndio maisha yetu.
maisha ya Tanzania.
Yaani tuko upalia mparachichi.
Sasa
Kwa jina lingine yanaitwa matakapera.
sasa usipolima maisha yetu haya ya Kiafrika haya
Natapela
Mama mtoto wewe.
utaishi.
Unacheka na wakati mwingine, sio kwa kupambana.
kupambana
Hapo tayari.
kidogo kimemshika
Haya maisha yetu haya usipolima utakuwa mgeni wa nani? Tuongee
Utakuwa mgeni wa nani ndugu yangu?
utakuwa vya
Hapo tayari baba.
utakuwa vya nani?
Nimefika mwishoni mwishoni hapo.
Umeona?
Hauko vizuri.
kama unalima vizuri
Tumekuwa tunalima jamani.
Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Tumezaliwa vijijini huko.
Kwa hiyo mzaliwa wapi sasa?
Mimi mzaliwa wa maeneo ya Mwanza Mwanza huko.
Mwanza.
Mwanza
Mwanza.
Kwetu ni Chato.
Bado achukua hata kidogo hata huko. Mwanza. Mkoa gani?
Geita.
Geita.
Yeah.
Mimi nimeshapitia tu.
Yaani kwetu Chato mimi.
Kwenye Chato.
Yeah.
Kwa mzee Magufuli.
Kwa Magufuli huko huko.
Mzee wa akili nyingi yule.
Tena mimi jirani yangu yule alikuwa jirani kabisa.
Sasa jirani yako
Kabisa.
Kabisa.
Yule mzee hapana.
Kwetu hapa kwao kama hapo kwa Kinangeri hapo.
Yaani yule mzee hata kama nikiwa safari nilikuwa nakimbia kwa nikisikia taarifa ya habari tu. Najitahidi sana.
Ilikuwa lazima ndio kamuone.
Nikamuone.
I say. Jamani, tulikuwa tunapiga jembe. Tumemaliza kulima hapa, nilikuwa na kamanda hapa.
Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Ila yeye ameamka asubuhi. Mnaona tochi hii hapa.
Tochi. Kumbe ilikuwa na tochi. Ilikuwa inawaka.
Kumbe uko hujaiona.
Kanda apelekwa Marekani.
Jamani, ameamka asubuhi na tochi hapa kuja kulima.
Yaani bila hii bwana kazi haiendi.
Bila kazi haiwezi.
Saa 11 niko shambani.
Kwa saa 11 alikuwa hapa unapiga jembe.
Masaa mangapi saa hizi? Ngoja nicheki. Masaa kama 5, 6, 7 hivi.
Masaa 5 kama 6 7.
Saa 6 na dakika 11.
Sasa dakika 11, masaa 8.
Masaa 8 hapo. Masaa 8 niko shambani.
Sasa umeona?
Hapo sijapiga msosi hapo.
Hujapiga msosi. So mimi sasa ndio nibeba mandazi sasa hivi. Yale mandazi yale ndio naenda kunywa chai sasa hivi.
Mungu akubariki sana. Ndio maisha yenyewe.
Soka ndio maisha yetu haya.
Haya bwana.
Jamani,
Karibu, mimi niko bondeni huko bwana.
Bondeni huko.
Eh, gorofani huko chini.
Kupita kwa nani hapa?
Kwa Wasako.
Kupita kwa Gorosako.
Eh. Wasako Makwenge ndio jirani yetu yule.
Ah, kumbe. Okay.
Haya baba.
Haya jamani. Basi Mungu nikapata chai.
Haya baba.
Haya.
Mungu akutangulie.
Asante sana. Viewers, we are finished here cleaning this place with these guys.
Tomorrow morning.
Yes. Ngoja waendelee na kazi.
Haya baba.
Viewers, while taking videos, I had an opportunity to meet with these Japanese experts. They are experts dealing with the coffee around this place. Farmers cultivate a lot of coffee, so they are experts from Japan who came in Tanzania so as to encourage coffee cultivation. They were very happy to see me as a YouTuber in Africa. Thank you so much for them.
Tanzanian YouTuber.
Yes, Tanzanian YouTuber located in a village like this one, so I do content from villages like this one.
Really?
Yes.
Okay. In Swahili or Tanzania?
In English.
In English.
Yes.
Oh, really?
Yes.
Wow.
In English, yeah. Now let me end this video here. The most important thing, please consider subscribing. Please subscribe to the channel as a support. Okay, let us end this video and have a good day.